Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. Yeah. My real name kama kawaida huwa nawaambia ni Eric Musyoka Kitongu. Eric Musyoka Kitongu. Hata TikTok account nimebadilisha jina sasa najiita Eric Musyoka Kitongu. Yeah, nimeona Boss Mtoto imekuwa occupied sana but nikipost video lazima hapo juu ni caption kwamba Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, imekuwa long time sijapost video huku juu, so huku YouTube sijapost long videos. Yeah, I know you have been missing me. Mnashangaa kwani huyu jamaa alienda missing ama ni no, I've been busy then nimekuwa na issues hapa na pale. Yeah. So haijakuwa rahisi. Nimeng'ang'ana sana. I've been trying to balance these things but imeshinda. But all in all, sasa tuko 9.4K subscribers, 9.4K subscribers guys, it's not easy. Yeah, nashukuru sana for your support, for being with me, for always contributing in this journey. Yeah, journey imekuwa ndefu but at least nimeona tu mnanisupport guys. Hii swali sijui nitawajibu mara ngapi. I've been answering you this question. Nimewaambia watu wananiuliza, Boss Mtoto, why did you choose to become a guard and you got all those subscribers and TikTok followers? Guys, niliwaambia unaona ukitafuta kazi hakikisha unafanya kazi yote until you become who you want to be. Yeah. So me personally I took security work as a pastime job. Yeah, yani kazi yenye itanipush ni record videos, at least nipate time ya record video, niwapostie, watch hours zifike, then tukuje tu at the end tukuje tupate wale followers na subscribers wenye tunataka, watch hours to hit, tuanze kulipwa na YouTube, tuache na mambo ya kuajiriwa. Yeah. So hapa mimi na push. Personally I did bachelor in accounting and finance. I'm a graduate in Zetech University. I did a bachelor in accounting and finance. Yeah. I'm good in accounting, I'm good in finance, I'm good in computer, I'm good in mathematics, I'm good in geography. I can become a teacher, I can become whatever I want. But I chose this kwa sababu iko na kazi, iko na time nyingi. Imagine tu kuketi recording videos. Yeah. So at least haina pressure. Iko na pressure lakini at least iko sawa. Yeah, so hii swali mwache kuniuliza hii swali tena, nimewajibu leo ya mwisho. Yeah, mimi ni Mkamba, niko Diani sahii Ukunda, huko ndo nafanya kazi, nimerudi kwa ile building yenye mlikuwa mmezoea, wamenirudisha tena kazi huko. Yeah. So guys, today nataka tuongelee kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Wametoa ngoma ingine ya unainama, unainuka, unaishusha, kisha unaisusa. Ushaona? So wametoa hiyo ngoma mpya. I hope mmeistream huko YouTube, mmekuwa mkiiona hiyo ngoma imefanya vizuri, inafanya vizuri, yeah. So huko TikTok naona challenge imezidi. So I want you to rate that song out of 10. Uniambie unaipatia ngapi? That song is lit. Kwanza Diamond anajuanga kuingilia hizi nyimbo bana. Anafanya nyimbo ikuwe yake na nyimbo ni yenyewe. And Zuchu pia si mchache, yeah. Amewatoa kwa Amanda. Zuchu anajua kucheza na akili. But tuseme tu kweli, Wasafi wanajua kucheza na akili za mafans. Juu ana balance na nyimbo moja ya kuboresha, nyimbo nyingine tamu, nyimbo ya kuboresha, nyimbo tamu, hivyo until mnampenda tu by force. Akikutukana, akiona nikaa ana trend sana, anajua kutukana, anatoa ngoma. Akiachilia ngoma, juzi wametoa ngoma za CCM wakaona hawapati support, wakaachilia ngoma za maana. Mafans wakasahau, kama walikuwa wanatoa ngoma za Samia, sijui kumsifu Mama Samia, Simba Day, kina Buseboy walikuwa huko, kina like for real, for real. Yeah, I just like how they do play with our minds. Na mwingine ni Harmonize na Abigail Chams wametoa ngoma hiyo ya Lala kifuani lolo na usinzie kifuani lala usinzie. So Abigail Chams ni muongo, alisema yeye ni virgin, alafu juzi hii ngoma anasema hii ni staili gani, ona mguu wangu uko begani. Shakuta. Abigail Chams sometimes ni muongo sana yule. Anasema ni virgin bana, na anajua kwa style, kuna style mguu uko begani.
Anyway, Abigail Chams na Harmonize wanaendana sana, wanaendana kwa makapo wale watu wanaweza make it sana. Alafu ngoma zao zinaendanga viral sana, alafu zina at least, yeah, I do like that combination. Iko sawa sana. Tukiwa support watakuwa sawa. Mwingine ni Jay Melody na Darasa. Kuna hii ngoma ya Jay Melody na Darasa hii. Tamba mwanangu tamba. Tamba tamba mashetani yangu ya kisha panda, unajua sivunji kitanda na vunja chaga. Whatever. Hiyo ngoma ni kali sana. Mi hiyo ngoma ya Darasa na Darasa na nani? Na Jay Melody, yeah. Hiyo ngoma ni kali. For real, I just love it sana tu. Naipenda sana. Alafu kuna mtu mwingine ni Rayvanny, alipotea, sijui alienda wapi Rayvanny. Rayvanny anafaa kutafutwa, aulizwe alienda wapi. Juu sasa nyota yake haiwezi kubali izimwe hivi hivi. Anatoa ngoma moja mara 10. Oh mama tetema, ayo twende tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema. Aya mama tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema. Aya twende tetema, oh mama tetema. So Rayvanny asikubali nyota izimwe. Kila siku tetema tu, aachilie ngoma nyingine kali. Atafute tu msanii mmoja mkali, hata atoe collab na Bien. Wenzake washatoa collab na Bien, bado yeye tu. Pia aachilie collab na Bien, watoto waache kumdharau. Although Rayvanny alikuwa mkali kitambo. Kama unakumbuka nyimbo za Rayvanny za kitambo, Mama la Mama, Tiamo, ile yake na Marioo, ile sijui sitendi kurudia. Kuna I Miss You, kuna nimeanza safari ya penzi na wewe. Haya, kuna Pochi Nene. Yaani Rayvanny ni mkali. Yeah, sijui shida ni nini, but I hope he will be good. Yeah, with time. Mwingine ni Phina pia amepotea. Kuna watu wasanii wengi tu wamepotea. So tuombe. Baba Levo naona ametoa ngoma na Ndaro, sijui nasema kibarabara. Sijaisikiza but I hope iko sawa, lakini naona ni ya kisiasa siasa. Nyimbo za siasa tulisema tu support, yeah. Nyimbo za siasa sio kusifu Samia, sijui kusifu nini, no, hiyo haituhusu. Sisi tuna support talent, hatu support mambo ya sijui election, sijui nini. No, election wewe jiwekee bana, au sio? Eti mambo ya kutuambia sijui tuchague nani. Hiyo wewe jiwekee. Kila mtu ana support mtu wake, anajua kupiga kura ni siri yako. No reform, no election. Yeah. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Personally nimekuwa na kipindi kigumu sana financially and pia nyumbani kumekuwa na shida hivi hivi. But I thank God I'm solving, yeah. Na pia nashukuru hata nikienda off, you guys are keeping supporting, you are viewing my videos. Nakuwa mkisupport sana sana sana. Nawapenda sana guys. Hamjui tu vile nawapenda. Yeah. Keep subscribing, keep supporting, keep following on TikTok, keep following on Instagram, keep following on everywhere. Yeah. Sasa hivi ni celebrity, ni vile tu watu hawajataka kunikubali. But my videos are allowing me to call myself celebrity. Yeah, niko na views za kutosha. So guys, nawapenda sana. Ambaye nataka mama mkakataa. Kwa mama, kwani hamnitaki mmebeba beba? Mimi nataka mama mwenye beba. Mwenye anajiaminia, ako na nyashi na ako na katoto kamoja ama tuwili. Yeah. Me, yani, I just love how mothers, more so single mothers treat people, young boys. Yeah. I want to be treated too. Sitaki mambo ya kusumbuana na kamtu kenye si ka virgin akanisumbua kichwa hapa. Yeah, si eti nakimbia majukumu ya kulea. No. Ama majukumu ya kutoa pesa. No, ni vile tu I just want to feel that good life. Otherwise, thank you guys for subscribing. Nilitoka Asha Bistro kule nilikuwa usiku, siku hizi niko kazi mchana. Yeah. Hii ni salamu tu. More videos are coming. Yeah, mtaona videos nyingi. My Zetech University people, shout out to you. Nawapenda sana. My Kwale High School people, my Mbegani, Mbegani iko Kwale County. Huko Virungani ndani ndani huko Mbegani, Mkongani, Tiribe. Yeah. So those people, I love you so much. I'm representing you daily. Yeah, daily na work hard, at least pia sisi tutaje. Watu wakitaja places kali kali pia sisi tutaje kama Mbegani. Yeah, watu wakitaja ma celebrity pia Mbegani tutoe celebrity mmoja. I know it can happen. Yeah.
So guys, thank you for subscribing to this channel. Acha nitoke kwa jua, jua inani affect sana ngozi yangu, mwenyewe ni mweusi, shaparara, alafu tena nianze kuchomeka. Yeah. Otherwise guys, thank you. Protect yourself, take care and let's meet in the next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Goodbye. Napenda sana, bye. Yeah. Sina lingine la kusema.